Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Hujambo mtazamaji wa Elikundatv popote pale ulipo, kumbuka cha muhimu na kikubwa zaidi ni wewe kusubscribe pamoja na kubofya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu kwa wakati wowote zinapotufikia. Kwa wakati huu ni kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania imetoa ufafanuzi kuhusiana na uteuzi wa wabunge wanawake wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo Novemba 27, tume imesema kuanzia tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2020, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekuwa ikipokea barua kutoka vyama mbalimbali, barua zenye mapendekezo ya wanawake wa bunge na madiwani wa viti maalum, ambapo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2020 tume ilipokea barua kutoka Chama cha Mapinduzi, na tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2020 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilipeleka barua. Mapendekezo ya wabunge wanawake wa viti maalum kwa Chadema yaliwasilishwa na tume kwa barua, ambapo mnamo tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2020 tume katika kikao chake iliteua wabunge na madiwani wanawake wa viti maalum kwa kuzingatia matakwa ya katiba na sheria. Kuna taarifa, tume inaeleza kwamba kuna taarifa zinazosambaa kwenye mitandao kuwa tume imeteua wabunge wa Chadema ambao majina yao hayakuwasilishwa kuzingatia taratibu. Tume inasema ifahamike kwamba katibu mkuu wa Chadema alimwandikia mkurugenzi wa uchaguzi barua yenye kumbukumbu namba CHQ admin /20 TU 05141 ya tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2020 ambayo iliwasilisha orodha ya majina ya wanachama waliopendekezwa kuteuliwa kuwa wabunge wa viti maalum, huku tume ikatumia orodha iliyowasilishwa na Chadema kuteua wabunge wa viti hivyo maalum. Hivyo wabunge wanawake wa viti maalum wa Chadema walioteuliwa waliteuliwa kwa kuzingatia taratibu zote za katiba na sheria. Taarifa hii ambayo imetolewa na mkurugenzi wa uchaguzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera Charles, ikielezea utata ambao umekuwa ukienea katika mitandao, lakini pia katika uongozi wa chama, ukitolea ufafanuzi kuhusiana na kuteuliwa ama uteuzi wa wabunge wanawake wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Hii ni Elikundatv. Sisi wakati wote tunapopata taarifa tunakuletea hapo hapo. Fanya kusubscribe pamoja na kubofya kengele ili uweze kupata taarifa hizi kwa wakati.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.